Haleluya. Chukua nafasi sana. Chukua. Haleluya. Watu wako kanisani lakini yani maisha ni kama panya na paka. Haleluya. Yaani hawapatani kabisa na wanamwabudu Mungu huyo huyo mmoja. Msiseme tunamwabudu Mungu huyu, sema miungu. Haleluya. Mungu anapaswa achukue nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yetu ili tuzirithi zile baraka tulizoahidiwa. Tunapaswa kuachilia, msamaha, msamaha. Biblia inasema msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe. Huwezi ukawa na utakatifu kama ndani ya moyo wako hujasamehe na kuachilia. Samehe na kuachilia. Hiyo ndio kanuni ya kuirithi ile baraka uliyoahidiwa na Bwana. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Kanuni, nazungumzia kanuni za kuirithi baraka za kiagano. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Hebu mtikise mwenzako na mwambie, hebu hichi kitu kiingia akilini, hebu mtikise, mwambie ingia akilini. Haleluya. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Chuki haimpendezi Bwana. Haleluya. Kuna wengine tu yani wanaambiwa na ukweli, wanaambiwa ukweli. Kwa kuwa hawapendi ule ukweli, yani wanaanza kuchukia chukia tu. Sio unaambia ukweli alafu unamchukia mchungaji. Hapana. Haleluya. Huo sio utakatifu. Kuna wengine hapa hawapo kabisa, najua. Wengine hawapo kabisa. Yaani hata kanisani wanaacha kuja. Haleluya. Kwani ukweli. Haleluya. Barikiwa. Haleluya. Nazungumzia utakatifu, utakatifu. Haleluya. Usipokuwa nao hakuna mtu atakayeweza kumwona Bwana. Hata ufanyeje, hata ugaragare, unaambiwa kweli, unapita. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Biblia inasema waonyeni watu makosa yao. Tumeitiwa kuonya, kuhubiri, kushauri, yani kukaribia. Haleluya. Hiyo ndio huduma tuliyoitiwa. Asiyependa, yani asiyependa kuonywa, huyo hajaokoka, aokoke upya. Haleluya. Aokoke pia. Yaani kama ndani yako unaambia ukweli, alafu kuna roho fulani inainuka. Yaani jichunguze sana rafiki yangu. Jichunguze mara mbili mbili. Hata wengine ile huduma waliokuwa wanafanya wameacha. Kuna wengine walikuwa waimbaji, wengine walikuwa na huduma ya usafi, wengine walikuwa huduma. Haleluya. Usiache. Pale kwanza nilizungumzia baraka za kiagano iliyo ndani ya wito. Haleluya. Kwa hiyo ukiacha ile huduma uliokuwa unaifanya kwa sababu tu umeambiwa kitu fulani, ujue kuna baraka umezikosa ndani ya wito. Haleluya. Yo, yani hata ufanyeje, yani mtu aliyeambia ukweli hata iende wapi, yani sijui, yani hata apelekwe wapi, hata fanikiwa. Haleluya. Yaani hata afanyeje, aende wapi, aende kwa manabii, aende yani wapi, utaenda na utarudi. Haleluya. Nazungumzia kanuni za kutembea ndani ya baraka za kiagano. Ni jinsi gani tuenende navyo? Ni jinsi gani tutembee ndani ya hizo baraka za kiagano? Haleluya. Kanuni ndio hizi. Haleluya. Kubali kuonywa, kubali kukaribiwa. Haleluya. Okay. Walawi Tulisoma Waibrania, Walawi 11:44, Walawi 11:44. Nazungumzia kanuni ya kwanza, kanuni ya kwanza ambayo ni utakatifu. Haleluya! Kwenye utakatifu, jitenge na tabia za uzinzi, jitenge na tabia zisizopendeza Mungu. Haleluya! Jitenge navyo. Kwani utakufa? Kuna thawabu, kuna thawabu. Jitenge. Haleluya! Ngoja niwape ushuhuda wangu. Haleluya! Ngoja niwape ushuhuda wangu toka nilivyookoka. Haleluya! Ninajua kwa kuwa ninajua ninakoenda. Paulo anasema nachokimbia. Haleluya! Ninajua ninakoenda, ninajua nilikotoka, najua ninakoenda. Haleluya! Ili nifikie kule ambapo Bwana amekusudia nifike, lazima nitembee katika utakatifu ambao ndio unaompendeza Bwana. Na kwa kuwa ninajua niko ndani ya agano, nataka nikwambie ile vita ilikuwa ya Bwana. Haleluya! Nataka nikwambie kwa kuwa uko ndani ya agano, ndani ya baraka za kiagano, oh, vita vyako vitakuwa vya Bwana. Vita vyako vitakuwa vya Bwana. Vita vyako vitakuwa vya Bwana. Oh, wanaotaka kujiinua kwako, wanaotaka kukupinga katika kile cha kiungu, oh, Bwana atapigana nao. Bwana, oh, sijui kama unanisikiliza, Bwana atapigana nao. Haleluya! Kwani uko ndani ya agano, ndani uko ndani ya baraka ya kiagano. Kama unaelewa, nazungumzia baraka, kutembea ndani ya baraka za kiagano, kutembea ndani ya baraka ya kiagano ya kiungu, baraka iliyo ndani ya baraka, baraka iliyo ndani ya agano la kiungu. Walawi waliopata, naomba unisomee.
Walawi 11 mstari wa 14. 14 nasema, Na mwewe na kozi kwa aina zake.
Ndio.
Na
Ni Walawi sura ya 11 mstari wa 44.
44.
Ndio.
Okay. 11 mstari wa 44 nitasoma. Kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu.
Ndio. Ndio.
Takaseni nafsi zenu.
Ndio.
Takaseni nafsi zenu basi. Iweni watakatifu.
Ndio.
Kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Wala msitie uchafu nafsi zenu kwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi. Kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Haleluya. Biblia inasema kwa kuwa mimi Bwana. Hapa hazungumzii Musa. Musa haongei hapa. Ni sauti ya Mungu inazungumza na kanisa. Haleluya. Haya maandiko, haya maneno hayakuandikiwa kina Musa waliokufa. Yameandikiwa kanisa la leo. Haleluya. Anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, takaseni. Okay, ngoja nianzie mstari wa 43 ili upate kichwa hapo. Biblia inasema msifanye nafsi zenu kuwa ni chukizo kwa kitu chochote chenye kitambaacho, wala msifanye nafsi zenu kuwa ni najisi kwa vitu hivyo, mkajipatia uchafu kwa hivyo, mkajipatia uchafu kwa hivyo. Haleluya. Alafu 44 anasema kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu, takaseni nafsi zenu basi. Yaani mtu anaposema basi, yaani kwa upendo fulani anakuzungumza. Jamani, si ufanye hivi basi. Yaani Mungu anatamani udhihirishi ile baraka. Yaani anakubembeleza, mwanangu, si ufanye hivi basi. Haleluya.
Injili inaamuru kukemea, kukaripia, kemea kabisa. Haleluya! Unajua tujaitwa kubembelezana hapa. Yaani kama unajua, yaani kama umekuja hapo kubembelezwa, sahau kabisa.
Amen.
Kama unataka ufike mahali, nyenyekea.
Amen.
Fanya hivi, fanya hivi. Haleluya.
Fanya hivi.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema msijitie unajisi kwa vitu hivyo. Haleluya.
Amen.
Tunapaswa kutembea, kuishi maisha matakatifu.
Amen.
Tunapaswa kujitenga na uovu.
Amen.
Tunapaswa kujitenga na zinaa.
Amen.
Tunapaswa kujitenga na uovu wa kila aina. Tunapaswa kujitenga na uchawi.
Yes.
Kuna wengine wamerithishwa uchawi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali nilifanya huduma ya niwaambie siri, nikaona maombi yakipamba moto, vyombo vinazimika
Yes.
na kuna umeme. Ni vitu ambavyo viko ndani ya kanisa. Haleluya. Watu wapo, lakini roho ya uchawi zinaendelea kudidimiza watu. Hebu mtikise mwenzako, mwambie acha kusinzia bana. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Ni vitu vipo, tunapaswa kutembea ndani ya utakatifu. Ukiwa ndani ya utakatifu, kuna vitu Mungu atakuonyesha, kuna watu Mungu atakuonyesha kwamba huyu ni sahihi, huyu sio.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Na huwa ukiwa unatembea ndani ya baraka za kiagano, kuna watu Mungu atakuunganisha nao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kama Musa alivyoambia wachague watu 70.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu akatoa maelekezo ndani ya kanisa, ni wapi sahihi, ni yupi ambaye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hata kwenye maisha yako, hata kwenye huduma yako, hata kwenye kazi unayofanya, kuna vitu, kuna maelekezo Mungu ataviachilia.
Yes. Amen.
Mungu alimwambia Ibrahim, enenda mbele yangu kwa ukamilifu na uaminifu.
Yes.
Ukamilifu na uaminifu unahitajika.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ni vitu vinavyohitajika, utakatifu. Sio unapiga dhambi huko alafu unakuja hapa unaimba, unamwimbia nani?
Yes.
Najua kuna vitu vingine unaangalia mpaka unashangaa. Mimi pale ninapofanya kazi, yani kuna watu unaona, yani unamuona kabisa huyu ni mchungaji, lakini anamchukua binti wa watu na naye anamrudisha. Yaani kila siku unamuona, unajua vitu vingi tunaona sisi tunaofanya kazi wenyewe. Haleluya. Yaani unamuona kabisa kanisa ni kubwa, lakini mambo wanayofanya hivi. Hata Paulo akasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyeokoka? Haleluya. Tabia ni vile vile. Biblia inasema mbadilishwe upya mwenendo wenu na tabia zenu, hatua zenu ziimarishwe, ziongozwe na Bwana. Daudi akasema, moyoni mwangu nimeliweka moyo neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Lakini unakuta ndani ya mioyo ya watu kumejaa hila, kumejaa unafiki.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hakuna neno, hakuna muda wa kulitafakari neno, kwa kuwa hakuna nafasi ya kumtafakari Mungu. Maana yake shetani anachukua kile cha kwake anakiachilia ndani ya moyo wako.
Yes. Yes.
Kwa nini? Moyo wa mtu huwa haukai ukiwa, kuna vitu lazima vikae.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utakatifu unapaswa kuenenda nao, na ukitembea ndani ya utakatifu, maanake Mungu anaachilia vile vya kwake.
Ah. Amen.
Maanake kama hutembei ndani ya utakatifu, shetani anaachilia vya kwake, anaachilia uzinzi, anaachilia ugomvi, anaachilia faraka, anaachilia, yaani kila takataka za shetani ziko ndani yako.
Yes. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuwa Haleluya. Naona umenyamaza, haina shida, lakini mimi ni neno nimeleta.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hili neno sio la kwangu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mimi sina chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana. Tumesoma Walawi. Walawi anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri ili kwamba niwe Mungu wenu, basi mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Yes.
Maana yake tutembee kwenye utakatifu ili tuzirithi hizo baraka.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ni kanuni ya kwanza, kutembea katika utakatifu. Haleluya.
Amen.
Mengine yatoweke ndani ya mioyo yetu, ya dunia yatoweke, Bwana aachilie kile cha kwake. Haleluya.
Amen.
Tenda kwenye kipengele cha pili. Okay, kipengele cha pili, kanuni ya pili. Kumbuka somo linasema kutembea ndani ya baraka za kiagano, baraka za agano la kiungu, kutembea ndani ya baraka za agano la kiungu. Na tuko